Zaka ni miongoni mwa nguzo tano za Uislamu ambayo inalenga kujenga nguvu za kiuchumi kwa wanajamii. Ukiacha nguzo zingine ambazo pengine zinamhusu mtu binafsi, zaka inalenga kujenga nguvu za kiuchumi. Sasa hiyo ni kwa upande wa Uislamu, lakini katika upande wa taifa letu tunafahamu, kwa mfano kwa sasa tuna dira ya mwaka 2025 2050, na nguzo ya kwanza katika nguzo za dira 2050 ni kujenga uchumi imara, jumuishi na shindani. Sasa kwa upande huu wa Uislamu tunaona kwamba tunahitaji kujenga nguvu za kiuchumi kupitia zaka, lakini kwa upande wa taifa tunahitaji kujenga uchumi imara na jumuishi, kwa maana ya kwamba umjumuishe kila Mtanzania ili aweze kuwa na hali nzuri ya kipato. Sisi sasa kama Baitul Mali tunayaunganisha haya mambo mawili kwa pamoja, kwa maana ya kwamba kwa kuwajengea uwezo wa Tanzania na wastahiki wa zaka, tunahakikisha kwamba pia tunakuwa tunaendana na dira yetu ya taifa. Leo hii tutawagawia watu 20 kiasi cha shilingi 500,000 kila mmoja, ambao ni sawasawa na shilingi milioni 10, na hii inatengeneza jumla ya wastahiki 50 kwa mwaka huu wa 2025 ambao watakuwa wamepata takriban shilingi milioni 30. Na kama tulivyoeleza, hili ni zoezi endelevu, tuna maombi mengi, tutaendelea kuwawezesha wale ambao wanastahili kadri ambavyo tutakuwa tunapokea zaka kutoka kwa wadau mbalimbali.
Ili uweze kuhimili ni lazima uhakikishe kwamba mali yako unaitolea zaka. Ukiitolea zaka mali yako, ni nadra kutokea kitu kama hichi, kwa sababu nafsi inakuwa imetakasika. Unapokuwa tokea tatizo, unajua kwamba ni tatizo, mali hii nimepoteza, lakini nitafanya utaratibu mwingine ambao utaniwezesha kupata mali nyingine. Sasa faida ni nyingi kuhusiana na zaka. Kwa hiyo bodi hii ambayo ipo chini ya umoja au taasisi ya wanataaluma wa Kiislamu TAMPRO pamoja na taasisi ya wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Hayatul Ulama, na bado tunakaribisha vyombo vingine viungane nasi na taasisi nyingine ziungane nasi kushirikiana kuhakikisha kwamba tunaipa nguvu bodi hii ili iweze kutekeleza majukumu yake inavyostahiki.
Naishukuru sana Baitul Mal kwa kutupa msaada huu. Wengi tuliopata msaada huu ni kwa ajili ya wagonjwa, wafanyabiashara, wengine wanafunzi kupata msaada huu. Kwa hiyo tunaishukuru sana hii Baitul Mal.
Ni kweli kwamba taratibu zao sio mbaya na ni mzuri. Walikuja nyumbani kwangu wakaangalia mazingira yangu na akachukua changamoto zangu. Kile nilichokiomba sio ninachotakanipata leo, lakini nashukuru alhamdulillah. Mimi nawaomba tu wale watakaopata matangazo haya wenye uwezo watoe, kwa sababu wahitaji ni wengi, iwe mkoani, iwe Dar es Salaam. Hili swala naomba mlizingatie sana. Nawashukuru sana.